Huyu si mwingine ni aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi. Hapa ni katika moja na mbili katika yale ambayo tumeyapata leo Ochu TV, tunakuhegeshea, tunakupasha na tunakuhabarisha wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Ochu TV wakati wowote na saa yoyote ambayo tunapata habari yoyote mpya. Na Young Africans Sports Club kupitia msemaji wao Ali Kamwe amethibitisha juu ya uhitaji wa saini ya aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambayo aliwasaidia Young Africans Sports Club kwa mafanikio makubwa sana, akiifikisha fainali, akifikisha klabu hiyo katika fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Na hivi leo na katika taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, Nasreddine Nabi yupo tayari kujiunga na kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao katika michuano tofauti tofauti ambayo kimsingi hakuna mtu ambaye anaweza kusahau mchango mkubwa wa kocha huyo akiwa kama mmoja kati ya watu ambao wamefanya vyema, mmoja kati ya watu ambao walitengeneza structure nzuri ya Young Africans Sports Club. Na leo hii uongozi wa klabu ya Yanga ametangaza rasmi juu ya ujio wa kocha huyo, kwani wana matumaini na wana imani kubwa juu ya kocha Nasreddine Nabi. Na ikumbuke kwamba huyu ni mmoja kati ya makocha ambao wamefanya Yanga kuwa timu hatari hivi sasa, na wengine mashabiki wengine wachambuzi wanadiriki kusema ya kwamba kinachoendelea hivi sasa ni mwendelezo wa ubora alioacha Nabi, na kimsingi Miguel Gamondi anafanya marudio ya kile ambacho pengine kilitengenezwa kwa muda mrefu na kocha Nabi. Na katika jicho la tatu kabisa, jicho la uchambuzi, jicho la kuufahamu mpira, unaweza kuona mfumo unaocheza Yanga na mfumo ambao Nabi alikuwa anautumia pindi akiwa Jangwani ni mifumo miwili ambayo inaendana kimsingi. Unaona namna ambavyo pengine timu inaanzisha mashambulizi kutokea nyuma, timu inaanzisha mashambulizi kutokea kwa golikipa hadi inaenda mpira unamkuta striker. Ni moja kati ya mbinu hatari sana, inahitaji wachezaji wenye physique, inahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa kucontrol mpira na si vinginevyo. Na hivi leo ni taarifa njema kwa wananchi ya kwamba Nabi yupo njiani, Nabi yupo njiani kujiunga na Young Africans Sports Club kwa msimu ujao wa mashindano, na kimsingi ni hilo ndilo ambalo pengine watu wengi wanasubiria kwa hamu kulisikia katika mitandao au katika vile vyanzo rasmi vya taarifa vya kutokea klabu ya Yanga. Naam, ni Nasreddine Nabi, moja kati ya makocha wakubwa sana katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hivi sasa ipo katika klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco akihudumu kama kocha mkuu, na pasi na shaka anaongoza timu yake inaongoza ligi ya pale nchini Morocco, na matumaini makubwa kwa mashabiki wa FAR Rabat ni kuiona FAR Rabat inachukua ubingwa huo wa ligi kuu pale nchini Morocco. Na ni Nabi tena katika vitabu vya Young Africans, michakato na mikakati madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba anarejea Jangwani. Ni swala la muda tu, kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya kuaminika ambavyo tunakupatia hapa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo. Na mbali na hilo, hivi leo nitakujuza mambo machache ambayo pengine ulikuwa yafahamu kuhusiana na Nabi. Nabi ni miongoni mwa kocha ambaye anaishi vizuri na wachezaji, uwezo wake wa kulea wachezaji, uwezo wake wa kuishi na wachezaji umekuwa ni fantastic.